Vikundi ambao viko hapa bado tunaendelea kuleta ili kuwezesha zoezi hili kwenda kwa urahisi na kwa wakati. Tunaendelea kuwasisitiza mahindi yao yanakuja katika hali ya ubora ili zoezi liende kwa wakati, na ikitegemea na ikilinganishwa na sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha mvua nyingi. Sasa tukiendelea kupokea stoku ya serikali na mazingira yakiwa ya namna hii, alafu mvua ikaja, nadhani pia tutakuwa tunahatarisha hifadhi ya taifa.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, amejitahidi, ametafuta fedha. Mara ya kwanza alitoa bilioni 15, mara ya pili ametoa bilioni 50, na sisi kama mlivyosikia hapo kwenye taarifa yetu, taarifa ya mwakilishi wetu wa serikali kwamba anaendelea kununua. Ilikuwa tani 18,000, ameshanunua tani 6,000 za kwanza, amenunua tani 6,000 za pili, sasa zimebaki tani 6,000 za mwisho kwa mgao huu tuliopewa. Rai yangu wakulima wenzangu, wana vikundi, tutoe ushirikiano mzuri, tulete mahindi yaliyo bora. Kimsingi mahindi haya ni ya kwetu, tunaweka hifadhi ya chakula cha taifa. Kesho au kesho kutwa tukipata tatizo lolote, haya mahindi yatarudi tena kwetu kuja kuyatumia. Kwa hiyo tukileta mahindi mabovu tunakuwa na hasara mbili. Moja, tutakuwa kwamba tunaleta hapa mahindi mabovu, hela ya umma inatumika kununua kitu ambacho hakina ubora. Lakini la pili, hayo mahindi kama haikizi viwango na ubora, baadaye yanaweza kusababisha kuwa na ugonjwa ule wa sumkuvu. Kesho na kesho kutwa tukipata tatizo lolote, mahindi yanarudi tena kwetu, tunakula mahindi yenye sumu. Kwa hiyo sisi wenyewe tumeitengeneza sumu hiyo. Kwa hiyo hili jambo la ubora, jambo la viwango tulizingatie sana, kwa sababu haya mahindi ni ya kwetu, fedha ni za kwetu, yanakuja kuhifadhiwa kwa ajili ya taifa. Kama sio wewe, basi Mtanzania mwenzako ndio atakula kwa namna yoyote, popote pale ambapo kuna upungufu wa mahindi yatapelekwa, ama kwa kuuzwa kwa bei nafuu au kwa kugawiwa bure kule kwenye mahitaji. Kwa hiyo swala la ubora tunataka tusisitize sana. Lakini hapa kwenye taarifa nimeona mnachukua mahindi ya vikundi pamoja na SACCOS. SACCOS wanahusika vipi na swala la mazao? Hawa hii mifuko au vyama kila kimoja kina jukumu lake. Kazi la SACCOS ni kutoa mikopo, si ndio? Iko AMCOS na SACCOS. Mimi na taarifa hapa, si ndio? Wanakusanya kwenye vikundi vya SACCOS na AMCOS. Sasa SACCOS ni kwa ajili ya nini? Kutoa mikopo, si ndio hiyo? Tunategemea vikundi ambavyo vinapaswa kuleta mahindi hapa ni vikundi vya AMCOS pekee au vikundi vya wakulima wenyewe, sio vikundi vya kukopa na kukopesha fedha. Kwa hiyo tusije kutumia jina kikundi tu wakati sio jukumu lako la msingi. Yaani sasa leo tuambie SACCOS waanze kutoa AMCOS zianze kutoa mikopo, sio jukumu lao la msingi kisheria. Kwa hiyo na SACCOS nao sio jukumu lao la msingi la kukusanya mazao kwa wakulima na kuja kuyaleta hapa kama vikundi. Kwa hilo tuwe waangalifu, tusitumie mwanya huo. Kama kuna vikundi mmevisajili kama SACCOS, hapana. Vikundi vinatakiwa vilete mahindi hapa ni AMCOS. Hivyo ndio vikundi vya wakulima.